Na pia mbali na soka, wakati mwingine huimba kama burudani. Naam, ilitangazwa, ilikuwa rasmi ya kwamba mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Kenya mwaka 2019 2020 ni Gor Mahia maarufu Kogalo, ikiwa ni rekodi wameiweka na kuivunjilia mbali mara 18 sasa hivi, na wameitawala kwa mara tatu mtawalia. Nipo naye leo na kusogezea mchezaji machachari, winga wa kupanda na kushuka wa klabu ya Gor Mahia pamoja na timu ya taifa soka Harambee Stars, Clifton Miheso. Wengi wanamtambua mechi yake ile wakati Harambee Stars ikipiga na Ethiopia ya kusaka nafasi ya kwenda katika dimba la AFCON, alitamba kweli kweli, na leo yupo hapa kutupatia majibu ya yale ambayo tunataka kuyafahamu. Mnahisi vipi kwamba Gor Mahia ilipewa taji mapema ama mliona ligi ilikuwa iendelee tu ama nyinyi kwenu ni sherehe vovote?
Kwa hiyo tunajua sisi ni wachezaji, sisi tuna kazi yetu ni kucheza, so angesema tuendelee, tungeendelea kucheza, lakini kama wamesema sasa hii tu ligi ishe, ni sawa pia, tunasherekea.
Hivi majuzi swala la wachezaji kuishi katika maisha magumu sana, pesa, mishahara, si Gor peke yake. Timu nyingi tu za ligi ya KPL. Nasikia hata wamezungumza baadhi ya wachezaji vigogo kama Harun Shakava akizungumzia kwamba lazima maslahi ya wachezaji yaangaliwe. Wewe binafsi na wenzako mmepitia ugumu huu?
Tumepitia ugumu, wachezaji wote Kenya wamekuwa kilia, hata dunia mzima umeona kila kitu haijakuwa ikienda sawa sawa. Naomba tu vitu zita change, klabu zetu za hapa Kenya zitafuta wadhamini, hatakuwa na hii mambo tena ambao wachezaji wanaenda miezi kama 5, miezi 6 bila salaries.
Juzi kuna taarifa nyingine pia amba nahodha wenu Bwana Kenneth Muguna pamoja na naibu wake Joash Onyango wameshadokeza kwamba huenda wakaondoka. Hili mmelipokea vipi nyinyi na mnaona timu itayumba kutokana na pengo lao?
Sijapata direct communication from the club. Wakiweza toka kwa ajili ni wachezaji wazuri na wametusaidia, kutakuwa na pengo kubwa. Lakini all the best kama wanaweza, kama wanataka kutoka, lakini mimi ningeomba kama wanaweza baki, manake wachezaji wazuri mimi ningependa wabaki.
Tuje sasa katika safari yako ya soka na nataka kufahamu nimejua kwamba ulicheza Afrika Kusini, ukaja ukacheza Zambia klabu ya Bidcon, alafu ukaenda kucheza Montijo kule Ureno. Ni baadhi ya vilabu ambavyo umewahi kuchezea, kisha ukarejea hapa nchini Kenya. Hebu nieleze ilikuwaje safari hii yako ya soka, ukaenda kucheza nje kisha baadaye ukarejea hapa nchini Kenya?
Unajua kuna msemo ambao unasema atafutaye achoki na akichoka basi amepata. Sasa mi hivyo vile nimeenda ni kutafuta natafuta. So hiyo safari pia imekuwa mzuri na imenifungua pia kimawazo kama binadamu na pia kimaisha pia kuna vitu ambavyo nimelearn. Hii ni experience nzuri na nipatia mimi kama mchezaji pia nimeona vitu mob, nimelearn vitu mingi na hope itanisaidia kwa maisha pia kama binadamu.
Je, wewe kwenda kucheza kule Ulaya kulibadilisha maisha yako upande wa kifedha, kulikupatia maendeleo ya kifedha?
Maendeleo ya kifedha ndio imenipatia maendeleo ya kifedha, pia maendeleo kiakili pia, na nimefunguka, nimeona vitu tofauti, pia kimchezo pia nimefunguka, nimeendelea, mchezo wangu pia imeimprove. Imenisaidia kimaisha pia, naweza sema imenisaidia kimaisha sana.
Unajua saa ingine soka inakuwa kama yule ambaye yupo ndani kama choo vile, yule ambaye yuko ndani anataka kutoka na wewe ambaye uko nje unataka kwenda. Kuna wachezaji wengi wanataka kwenda kucheza Ulaya, wanasema nikipata nafasi hii ya kwenda Finland, ya kwenda Zambia, sirudi tena ng'o hapa Kenya, nitakwenda nitengeze pesa nipate maisha mazuri. Hivi kwa nini mara nyingine mnakwenda alafu mnarudi haraka, napata season moja, nusu season, kuna kitu gani huwa kinatokea?
Mara mingi unapata mchezaji akienda huko, jueni foreign player hakupatii time, timu mingi za especially hapa Afrika hawezi kupata time ya ku adapt kufanya nini kama za huko Ureno, unaona. So ndio unapata kama mchezaji ameenda hivi, labda pia wachezaji kenye inasababisha mchezaji aende na arudi haraka ni kwa maana labda alikuwa na expect akitoka hapa Kenya akienda kule atatreatiwa kama bingwa, unajua yule mchezaji mkubwa star, lakini unajua kutoka hapa kwenda huko kwanza hiyo star hakuna. Ukitoka hapo ukaenda huko kwanza unaanza kwanza chini. So hiyo pia labda wachezaji wengi wanapataga hiyo shock na wanarudi hapa Kenya.
Unaweza sema mpaka kufikia sasa miaka 26, soka imekufikisha pale unataka kufika, imekujenga, imekutumikia vizuri kama wanavyocheza uwanjani?
Mimi ningependa kusema kwamba soka imenisaidia. Mimi kibinafsi imenisaidia, maanake kuna vitu zenye nimefanya.
Singeweza kufanya, sijui kama ningefanya kama singekuwa anacheza soka. Na pia kimaisha, kiakili pia imenifungua. Unajua kama sports unapatana na watu wengi, watu tofauti, wanakufungua kiakili, wanakufungua kila kitu, yani unapata kipesa unapata, na pia kibinadamu pia unazidi kukua.
Highlight ya career yako ni gani yani? Pale mahali ulifika ukasema do, hapa na nimetia juhudi na sitawahi kusahau.
Sijui, sidhani kama bado nimefika hapo, lakini ningependa kusema kama juzi kuitwa kwa ile timu ya AFCON na coach Mine ilikuwa ni kubwa sana kwangu, kwa maana at least kama coach anaweza kuita na kutambua kuita kwa kikosi ya kwenda AFCON, hata ingawaje siku make it kwa the last team, lakini hiyo kuitwa tu ilinifanya nisikie vizuri sana, yeah.
Na ndoto yako ni gani sasa hivi iliyobakia?
Ndoto yangu ni Kenya, kama national team tunaweza cheza World Cup.
Unaona inawezekana hiyo?
Inawezekana, mpira ni pale kiwanjani, inawezekana tukitia bidii na tukiweka kila kitu mikakati juu hakuna venye unaweza jipata tu hapo, lazima preparation na kila kitu mweke plans in place.
Mbali na soka, wakati huu wa COVID umekuwa ukifanya nini tukimalizia?
Wakati wa COVID nimekuwa nikitrain personal training na pia niko na ndugu yangu anafanya production ya music, so nimekuwa nikijaribu kufanya fanya muziki pale.
Kwa hivyo pia ni msanii kimpango.
Msanii kidogo utasikia hapo muziki imetokea hapo.
Naam, asante sana, kila la heri bro.
Asante.
Naam, ni Clifton Miheso anasema kwamba yeye ni burudani zaidi ya burudani. Uwanjani atakupatia burudani na nje ya uwanja pia atakuburudisha kwa sababu pia ni msanii. Ndio mambo tunayotaka yani, baada ya soka pia kuna jambo la pembeni mchezaji anafanya. Ah, safi kabisa Clifton Miheso, yule mchezaji wa Harambee Stars winga machachari ambaye pia anapiga katika klabu cha Gor Mahia amesafiri.